In Jesus' name. In Jesus' name. Bwana atahusika nalo na atashughulikia. Ya, tuna Mungu mwaminifu na hakuna jambo ngumu kumshinda. Hatuna jambo ngumu kumshinda. Iko sawa? Amen. Hatuna nini? Nasema hatuna nini? Hatuna nini? Jambo ngumu kumshinda. Amen. Amen. Hapa nataka kunitesa. Hallelujah. So hilo jambo la huyu mtoto atakuwa sawa. Wacha apelekwe kesho, ni vema. Alafu utapata kopi ya mambo venye iko, lakini itakuwa sawa. Mungu atahusika naye. Mungu atahusika naye. Mungu atahusika naye katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. It shall be well. Amen. Sawa. Naleko Bwana asifiwe. Uko salama? Uko mzima? Haya. Jibidishe, Mungu anahusika. Yeah. Jibidishe sana. Tatizo moja tu na watu wa Mungu ni kwamba neno la Mungu na maombi yetu ama uhusiano wetu na Mungu inakuwa mara nyingi sana very passive. Very passive. Hata ibada hii vile watu wamekuja. Sorry kwa sababu sijakuja kuhudumia watu wote, ni karibu watu kiasi. I can mention them nikitaka, lakini sitataja kwa sababu wengi ni mpito hivyo. Sawa, ilikuwa Sunday na nilikuwepo, niliimba, niliomba na chombo alinena na tuliombewa, basi na tulitoa sadaka na inaisha hivyo, eh? Yaani ni kitu kinapita tu hivyo, hakina kitu kinashika mtu, hakuna kitu kinashika mtu asikie kwamba hiki kinakulana na moyo na mifupa yake. Praise the Lord. Daudi siku moja akiwa kwa hali ngumu akasema, hai, imenishinda hata kuomba ama hata kuongea neno la Mungu, lakini ile neno linakula linatafuna mifupa yangu, siwezi kunyamaza. Amen. Na wokovu ambao haukutafuni, wokovu ambao haukutafuni, ufalme wa Mungu ambao haukorogi maisha yako yakakosa kuwa na amani kwa sababu mambo yamekaa tu hivyo. Jitathmini mwenyewe, unajua mahali huko. Amen. Yeah. Niko na wengi sana, niko na wengi sana, lakini Mungu atatusaidia. Mtu akitaka, mtu akitaka, acha niweke hasa vizuri. Mtu akitaka, maana haitalazimishwa. Mount Kaptembwa haitalazimishwa. Get it very clear. Haitalazimishwa. Bwana hatazuiwa kunena, watumishi hawatachoka kunena na vyombo havitachoka kutumika, lakini sikia, haitalazimishwa. Ya ufalme kuwa ndani yako na wewe kutembea ukiwa katika ufalme, haita.
Amen. Sasa kurudi kwa mafundisho ya asubuhi. Acha nifundishe kile, wacha nihudumu kile ambacho niko nacho. Hata sijui muda. Muda mnamaliza siku gani? Saa ngapi? Siku nyingine tumemaliza 7:30 hapa, ikaleta fujo sana. Ikaleta fujo sana. Nasema mkimaliza mtaniambia, siku mkimaliza fujo mtaniambia. Asante, kama ungekuja jana, kama ungekuja Sunday singerudi hapa.
Ni asante maana nilikuja.
Singerudi. Niwaambia vitu vya Mungu havilazimishwi. Yeah. Unajua kuna neema. Bwana asifiwe. Watu ambao kwa neema ya kimitume wako kuset vitu right. Na wakati mwingi kuweka vitu sawa si sawa, si tamu. Unajua kupasua mpaka wa shamba, kuweka mpaka katikati ya watu wanabishana, kuweka mpaka laini, lazima kuna mtu anaumwa. Na kuna mtu anasikianga uchungu, anaona kama ameonewa. That's the apostolic grace to set things in order. That's why wengine mkinipigia simu mniambie pastor iko hivi na hivi na hivi na hivi, unangoja nikwambie okay itakuwa sawa. Badala nikwambie itakuwa sawa, naanza kuchambulia vitu. Na nataka kusimama usimame kwa maandiko. Sababu story ni nyingi sana. Amen. Story ni utaniambia unaomba, unaombea jambo, nitakuuliza unaliombea aje? Unalibeba na uzito gani? Backing ya Mungu iko wapi? Kwa sababu Mungu haingizangwi kwa story. Mungu anakamatwa na neno lake. Sawa, Eliud? Hata hilo jambo usipolikamata na neno. Si kila mtu amesikia. Unajua nikisema Eliud nimesema yule, lakini venye nimeongea sijaongea juu yao, nimeongea kwa wingi. Praise the Lord. Amina. Ni Gideon ama ni Benja? Unajua nichanganyanga hii majina. Ni Gideon. Ule mwingine ndio Benja. Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Tutamaanisha. Utamaanisha. Amen. Naomba umaanishe mahali pana shaka ushabeba maji mtungi three quarter. Nena kocho kocho kocho. Naomba imani yako inuke zaidi na kumaanisha kwako it shall be well. Amen. It shall be well. Ni nchi ya kigeni, na kuna watu huko, lakini hawajaweka siagi na mkate na siagi. Hawajaweka mkate na siagi. Sawa. Hata hiyo mkate inaweza kosa. Yeah. Hata hiyo mkate unaweza kosa. Lakini bado Mungu amesimama. So sasa uje unaojibidisha. Praise the Lord. Ujibidishe, usituangushe imani na usiangushe Mungu. Lakini itakuwa sawa. Amen. Amina. Haya, si mnanijua mimi ni nani? Bado mnangoja niwaombee ndio msikie mmepona. Narudi tu mahali hapo kwangu sitoki. Hapo kwangu sitoki. Wangapi tangu tuliingia ibada hapa bado wanaumwa na mwili? Na tumeingia hapa tukiabudu tukiomba Mungu. Sasa bado acha nivumilie mpaka saa zile pasta ataitana kutuombea. No, sina shida, ninajua uchanga wa imani. Na sikusema kuombewa ni makosa. But me, I'm just challenging our walk with God. Kutembea yetu na nani? Kutembea yetu na nani? Kutembea yetu na nani? Amen. Mama Morgan, huo mtihani umeupita. Ilikuwa kidogo kabisa.
Ungeanguka miguu flat. Sawa. Huyo mtoto akirudi kwako kukwambia mam, imeshindikana, haikuwa inashindikana, imani yako ndio ilikuwa kwa mizani. Kama huyu Mungu mama yangu huwa anaomba, anaweza nisikia mtoto wa mama yangu. Praise the Lord. Masi. Ni masi ama huwa nako? Eh? Eh? Ni masi. Hiyo imani inangojewa mahali. So, ushuhuda wa imani yako utaponya wengi. Kuna mtu anaongojea. Na mtu anaongojea. Kuna vitu unaweza ambiwa katika maisha na kile tu kitakachotoka kwa mdomo wako kutokana na wingi wa moyo wako ndicho utanena. Hauwezi fake, utafake saa hizi lakini dakika nyingine hautafake. Amen. Sawa. So chunga sana kile kimejaza moyo na kile ambacho kinakusukuma ni kwa sababu kitakusaidia. Huo ulikuwa mtihani wa imani yako Mama Moga, na ungeyumba yumba kidogo, huyo mtoto hangaliwahi amini imani ya Mungu wako. Nao umepita mtihani. Na wewe usiangushe mtihani. Na wewe usifanye makosa. Praise the Lord. Sio huduma imetosha. Hizo vidokezo tatu, si mtu ameingiza kitu moyoni ya kwamba kutokana na utele wa moyo kinywa chako kitajibu jibu ambalo Mungu ataliona linamwamini na atahusika. Amen. Na ya kwamba kuna bidii katika ufalme wa Mungu. Praise the Lord. Na ya kwamba kunaweza bado kuwe na upungufu kidogo, lakini ukisimama Mungu atakujazia, atakutendea, atakutetea. Praise the Lord. Hayo mambo matatu nafikiri yanatosha kwa imani yetu. Amen. Good. Mama, uko na swali? Uniuliza? Tusimame kidogo. Tusimame kidogo. Tusimame kidogo. Swala wa kuangalia time, sawa, tuangalia. Naomba tuinue mikono yako mbele za Bwana. Unaweza mikono yako mbele za Bwana tu. Na mikono yako mbele za Bwana. Na mikono yako mbele za Bwana. Mungu Baba yetu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna watu kati yetu ni wanyonge, ni wadhaifu sana na wana maumivu, e Mungu, na imani yao inafika mahali tu inatosha kuombewa. Wanapoinua mikono hivi sasa, Baba wa mbinguni, acha wema wako ambao umejaa mahali hapa, huu uwepo ambao umejaa mahali hapa Baba, utembee kati yao, utembee kati yao, utembee kati yao. Ponya hii maumivu, ponya Baba yangu, lainisha hii misuli, hii mishipa na hii mifupa, ikome uchungu, ikome mateso katika jina la Yesu, kama ilivyo katika Waibrania 4, Mungu wa mbinguni, kwamba neno lako ni liko hai na linapenya katika nafsi mpaka kwenye mifupa na mafuta yake.
Ninaliamuru sasa kwa jina la Yesu lianze operation katika anga ya roho na limiminike kuponya miili hii sasa. Liweke hii miili laini sasa, lianze kulainisha uponyaji, lilainishe na ushindi Jehova. Kama linapenya mpaka kwenye mifupa, yani kutofautisha nafsi na mawazo ya nafsi, hebu lilainisha katika asilia miili hii yote ambayo ni dhaifu, miili hii yote ambayo ni ina ugonjwa, moyo huu ambao una mishipa inalaliwa, inafinywa, katika jina la Yesu Kristo. Nafungua mishipa ambayo imefungana in the name of Jesus. Hiyo mishipa ifunguliwe sasa, hiyo mafuta ilainike, iache kulalia hiyo mishipa in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo mishipa iliyofungana na kuziba ifunguke, ilainike, iwe laini sasa in the name of Jesus Christ. Misuli ambayo imegandamana inyooke sasa, iwe sawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Uzito wote uondoke, kila uzito uondoke, kila uzito uondoke. Na waamuru waachilie nyote, muachiliwe huru sasa, muachiliwe nyote, muachiliwe huru. Kila uzito uondoke, uzito wa mawazo, uzito wa fikra, uzito wa kupinga imani, uzito wa kupinga kungoja Mungu, uzito wa kuzuia kutarajia Mungu, uzito wa kushuhudia Mungu, uondoke juu yenu, uondoke juu yenu, uondoke juu yenu. Iporomoke kuzimu, iporomoke kuzimu. Kila minyororo na agiza ikatike sasa in the name of Jesus. Kila minyororo ikatike, kila kifungo kivunjike, kila nira ivunjike, kila kamba inayofinya kutumia vibaya ikatiwe sasa katika jina la Yesu. Kukawe na ushindi wa kutumikia Mungu, kukawe na ufunuo wa kutembea na Mungu, kukawe na ufunuo wa kutumikia Mungu, kukawe na bidii ya kushika, kuamini na kutembea na neno. Imani isididimie. Naomba imani isididimie na tumaini lisicheleweshwe katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ni asante. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba. By extension ya mkono wangu Baba, guza kila moja sasa. Touch them my Father, touch them King of Glory, touch each one of them Jehovah, touch them my Redeemer, touch them Jehovah, touch them my Father, touch them King of Glory, touch them Jehovah, touch them right now, free them, oh my God, set them free now, set them free now, in the name of Jesus. Kuwe na amani kutoka dakika hii, kuwe na amani kutoka dakika hii, kuwe na shahidi wa muujiza wa uponyaji sasa, kuwe na shahidi wa utembezi wa Mungu, kuwe na ushahidi wa kitu Mungu anafanya hapa na hata kule nje, in the name of Jesus. Baba wa mbinguni, wapendwa hao walio kule PGH, kule medical, right now kama kanisa tunawaitia ukombozi, waachiliwe huru sasa, kila kiungo kipate ukombozi na uponyaji, Mungu wetu, na ushindi wako udhihirike, na waachiliwe huru wazima, waachiliwe huru wakiwa na uzima, walete ushuhuda wa matendo ya Mungu katika uaminifu wako Jehova. Wewe ni Mungu kweli, hakuna jambo linalokushinda. Nasimama shahidi mwaminifu wa neno lako, maana wewe ni dhahiri na hakika. Asante Baba yetu, asante Mungu wa uzima, asante Mungu wa utukufu. Baba asante, Bwana Yesu asante, mikono hiyo ni ya kwako, asante, asante Baba, asante Jehova, asante Mungu wa utukufu, asante Mungu wa milele, asante Mungu wa utukufu. Lainisha mambo Baba yangu, kuna mambo kasoro, lainisha Baba, lainisha Mungu wa uzima, Na ninaombea mtu neema ya kukubali kulainishiwa mambo, ya kukubali kusawazishiwa mambo, ya kukubali kutengenezewa mambo. Mungu, ninaomba leta msaada wa kuwezesha mtu kutulia, ya kuwezesha mtu kungoja, ya kuwezesha mtu kusubiri, maana wewe ni mwaminifu, unahusika Baba yangu, unahusika, unahusika, unahusika El Shaddai, unahusika Adonai, unahusika Baba yetu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ni asante Jehova, hili giza na likemea liondoke, liondoke juu ya vichwa vya watu wa Mungu, liondoke kwenye maisha ya watu wa Mungu, liondoke sasa, liondoke sasa, liondoke sasa. Ewe giza na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Yohana 1:5, nuru ilizuka na giza halikulishinda kamwe. Wewe giza, ondoka, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa. Achana na maisha ya watu, achana na maisha ya watu, ondoka kwa maisha yao, ondoka kwa maisha yao, ondoka kwa mawazo yao, ondoka kwa mioyo yao, in the name of Jesus Christ. Baba mbinguni, asante, wewe ni nuru. Hebu nuru yako izuke sasa. I pray that your light fill every iota of our souls, ikajaze kila nafasi ya nafsi zetu. Nuru ya Kristo Yesu. Yesu wewe ni nuru. Yesu wewe ni nuru. Yesu wewe ni nuru. Angaza ndani ya kila moja sasa, chembe chembe ya kila moja, ndani ya nafsi ya kila moja, kwenye pembe Baba za tembo Mungu wetu, chembe chembe za nafsi ya kila moja zipigwe na nuru yako, zipigwe na mwanga wako, zipigwe na nuru yako, mwanga wako uzuke in the name of Jesus. Na kisichofaa kitoweke kabisa, kitoweke kabisa, kitoweke kabisa, kitoweke kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kitoweke kabisa, na utakaso wa damu ya Yesu na Roho wa Mungu na neno la Mungu utimilike ndani ya maisha yetu. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. In Jesus' name we pray. Amen. Amina. Bwana ni mwema. Amen. Now kuna message ya Bishop hapa ya kwamba kesho itakuwa Mugono on Friday. Sawa? Message inaingia saa hizi ya Bishop inasema kesho itakuwa Friday. Mugono on Friday. Sawa? Umesikia? Amen. Si ni vema? Monica, Bwana asifiwe. Kwa salama? Salimia rafiki yangu. Nisalimie tu. Ama si rafiki yangu? Ama hawezi kuwa rafiki yangu? Bwana ni mwema. Twende Yohana 4:23 kwa ajili ya muda sasa, sijui sasa muda wenu utakuwa sana. John 4:23.
Yohana 4 mstari wa 23 inasema, lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja na nayo saa hii ipo,
nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi wanamwabudu Baba katika roho na kweli.
ambayo waabuduo Mungu halisi. Amen.
Amen.
Si wa kupandikiza, si wa kutafutilia, si wa kusukumwa, si wa kujifanya. Waabuduo nini?
Na kweli.
Ai. Wewe umesoma tena, umefika kuabudu kweli?
Waabuduo wa kweli.
Waabuduo katika roho na kweli.
Aha. Rudi nyuma. Wako umetamka halisi.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo,
Saa inakuja nayo sasa ipo,
ambayo waabuduo halisi,
ambayo nini? Ambayo nini?
waabuduo halisi, waabuduo halisi,
Ambayo nini? Niulizie mwenzao kama anaelewa halisi ni nini.
halisi ni nini?
Muulize vizuri kabisa na usimwachilie mpaka akupe jibu lolote atakalo kujibu kulingana na kuelewa kwake. Wewe muulize tu. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo waabuduo halisi, aha,
Ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
katika roho na kweli.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu, naomba neema ya hili neno kuingia kabisa, kueleweka, ili limsaidie mtu asijipate kwenye aibu, sawa na mafundisho ya asubuhi, in Jesus name.
Amen.
Nataka kushughulikia jambo la kuuliza, who is a true worshipper? Mwabudu halisi huyo ni nani? Sasa tathmini, toa ndani ya moyo wako, chunguza ndani ya moyo wako. You can evaluate yourself, you can critique yourself, you can check on it, uone mahali upo. Amen. Kuna watu Yesu anaambia mama Msamaria, kwa sababu mama Msamaria ndio alikuwa ameinuka na jambo. Kuna vitu wapendwa, tukiinuka navyo tuchunge sana, kwa sababu vitawekwa kwa mizani ya maandiko, na hakuna kile ambacho hakitawekwa kwa mizani ya maandiko. Maandiko yataqualify ama yataangusha. Amen.
Amen.
Sasa wapendwa, sasa siku moja Yesu anakutana na mwanamke Msamaria. Njia gani ya rahisi ya wewe? Mji wa Samaria ulikuwa kwa highway kama vile Nakuru ipo. Alafu Yesu anatokea upande hii wa Kisumu, anataka kwenda Nairobi. Lakini akitokea Kisumu kuna njia nyingi za kupita na aende, lakini anaamua lazima apite main highway ambayo ni ya Nakuru. Mji wa Samaria ulikuwa katikati ya sehemu ya kaskazini ya Israeli na sehemu ya kusini ambayo ni ya Judea, kwa na Galilaya na Judea. Alafu inakuwa kwamba lazima Yesu angeenda Judea, na kwa hivyo inabidi alikuwa anatemwa kwenda Galilaya, na kwa hivyo lazima angepita pale katikati. Kulikuwa na njia mbadala, kwa sababu watu wa Samaria walikuwa si Wayahudi kamili, maana wao kizazi cha wazazi wao kilichanganyikana na Waashuri, na kwa hivyo wakawa wametengwa hivyo kama sio 100% Wayahudi. Nao kwa sababu ya picha ile kule nyuma, Jeroboam alikuwa amewaambia hakuna haja ya kwenda Jerusalem, akawajengea sanamu ya ng'ombe na akawaambia watakuwa wakiabudu Mungu wao Samaria. Na pale Yesu anakutana na mwanamke Msamaria, kulikuwa na mojawapo ya visima saba ambavyo Yakobo alikuwa, Ibrahimu alikuwa amechimba. Visima ambavyo tukisoma katika kitabu cha Mwanzo kuna watu waliokuja kuvifunika na ikabidi Isaka aje kuvifunua, na kila alichofunua bado alidai. So hiki mojawapo ni kile ambacho Isaka alibaki nacho na ambacho Yakobo alirithi na ambacho watu wa Samaria walikuwa wanasema hiki kisima tuliachiwa na baba yetu Yakobo. Alafu wakawa sasa wateremki Jerusalem kuabudu kwa hekalu, wakawa wanaabudu mlima uliokuwa karibu kwenye mlima ule.
So ana challenge Yesu huyu mwanamke Msamaria na kumwambia, wewe tunajua vizuri wewe ni Myahudi, hata kuna vitu hatupatani, haumwezi kuuza vitu zetu, unataka maji utapata aje? Wewe jichotee mwenyewe, maana hata vitu vyetu huwezi kuuza. Yesu anamwambia maji nao ni wewe nisaidie maji. Tena ujue kwamba maji nao kunywa hapa, maji yatakuchukua muda sana. Ni ya maisha ya kuishi tu hivyo. Yatakuchukua muda wa kuishi tu, hayana kule yanakoelekea, hayatoshelezi. Lakini mimi nayeongea na wewe na maji naweza kukupatia, na maji hayo nikupatia hutaona kiu tena. Amen. Yesu anapoongea kuna masuala Yesu anazungumzia hapa ya kiroho, na nataka mtu aelewe ya kwamba kama masuala ya kiroho hayana msingi kwako, mambo ya asilia hayadumu. Mwanza nisikieni vizuri. Kama hautapenya kiroho, kimwili ni potofu, ubatili mtupu. Mtu amenipigia simu juzi ananiambia, "Pastor, unajua shida ya familia imeniletea kichwa sana. Tumekorofana na mama na watoto hapa hivi. Unajua mtu akiwa anaweza kufaulu sana kiroho, hivi sasa anakuja kimwili." Eh? Okay. So iko aje? Ah, mimi nimepenya kiroho sana. Sasa kimwili mambo ndio hasa imezuka hivi na bibi yangu na watoto hapa. Nikamuuliza, hebu nikuulize kwanza. Ndio unipigie simu ni kwa sababu unajua naelewa mambo unayohusika nayo ama unataka aje? Kaniambia unajua ni vile sasa wewe umeni. Nikamuuliza, nilikufundisha hivyo? Kwa mafundisho yangu yote yale unayajua. Nilikufundisha mtu anashinda kiroho alafu analemewa kimwili. Kaambia tafuta mhubiri aliyekufundisha hao, maana hayo sio mafundisho yangu. Praise the Lord. Ningependa mtu aelewe ya kwamba kuna tofauti ya kuwa kiroho na tofauti ya kutiwa mafuta. Nikumbushe hiyo point kabla sijatoka hapa. Amen. Maana hii imekuja tu nikumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuta mwanamke anayechota maji akiendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini katika mjadala mambo yanatoka ukawaida yanaingia juu. Maana ukawaida ni kwamba nisaidie maji. Kwanza wewe nikikuona naona wewe ni Myahudi. Na hata nikuteremka unateremka, ukienda kule unaelekea. Amen. Hatuchangamanyikani. Yesu anabadilisha swali, anamwambia, wewe unajua hata mimi unaishi hivi, hebu niitie mmeo. Na mwanamke anasema sina. Kwa sababu masuala ambayo ameyapitia maisha yanasababisha kwamba asiwe na kutulia. Amen. Kuna siku nyingine nitafundisha kuhusu desturi ya Wayahudi kwa sababu watu usipoielewa unaweza toka na mahubiri yako kombo sana na ufikirie tu umehubiri na umefundisha, lakini sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapomwambia yule mwanamke kwamba umekuwa na wanawake sita ama saba ama watano, hiyo story mnaijua. Alimwambia una wanawake wangapi? Lakini mnajua kuna mwenye alikuwa kwa nyumba, hapo ndo mnakwamia. Sikia vizuri, taratibu za ndoa katika Uyahudi ni tofauti sana. Anytime umechumbiwa, that is a, yani ni kama goitoa ya kwenu mtu akiwa sawa. Wacha ile ya ukora unatuletea goitoa baada ya vituko na visanga. Yenye tu umechumbiwa na imejulikana umechumbiwa. Si ni kweli? Yeah. Yeah. Na ukiachwa hapo inajulikana uliachwa na ulikuwa umechumbua. Hicho ndicho Yusufu alikuwa anafanya. Hicho ndicho Yusufu alitaka kufanya na nani? Biblia inatuambia Yusufu alikuwa anamchumbia Mariamu akiwa tu msichana. Alafu akasikia, alafu nachumbia mtu na mjamzito. Wacha nimwache tu pole pole nisimwaibishe, atapigwa mawe. Atapigwa nini? So kuzuia asipigwe mawe na sihusiki, wacha nitoke tu pole pole. Wacha tu nitulie. Ndio malaika anakuja anamwambia, huo uchumba hauna kasoro na hiyo mimba tasio haikuhusu, hata haimhusu yeye, inahusu platform ya mbinguni. Bwana asifiwe. Ni program ya wapi? Ya mbinguni. So huyu mwanamke anapomwambia Yesu sisi tuko ABCD, naye huyo anamwambia kwanza wacha turudi hapa, hebu niitie mume wako. Na anamwambia hapana, sina.
Ambia basi, ni kweli tena umeniambia ni kweli. Hata wewe uko nyumbani si mmeo bado. Inaga watu bado umetafuta kuolewa na uolewi. Wanakuchumbia tu lakini hakuna. Hamjaona watu wanachumbua labda inafika siku ya harusi ameachwa. Ha? Sina mwezi ona kwa sababu hata mgoja yangu hizo harusi. Ndio. Bwana asifiwe. Amen. Na Yesu anabadilisha ratiba, anakuja anamwambia sasa sikiza. Unataka kuona maisha yenye yanafaulu? Sasa sikia leo hii. Sio huko Yerusalemu hekaluni, wala sio hapa milimani. Kuna mahali penyewe. Amen. Ambapo Mungu anahusika. Bwana asifiwe. Na ndipo sasa anamwambia hiyo mstari wa 23, kaurudia tena alafu twende.
Lakini saa inakuja.
Anamwambia sasa sikiza mama, nyinyi mnaona mlima huu na mnaona kisima hiki na mnafikiria ni hapa. Na mkituangalia tunaenda Judea, I mean Jerusalem na hekalu, mnafikiria sasa sisi ndio tumefika. Hatujafika. Sasa sikia kilicho ndani ya moyo wa Mungu. Akamwambia aje?
Lakini sasa saa inakuja,
Lakini sasa saa inakuja nayo ipo.
nayo sasa ipo.
Praise the Lord.
Amen.
Saa inakuja, aha, lakini sasa
Ipo.
iko kwetu ama haipo?
Ipo.
Nauliza, hapa kwetu ipo ama inangoja kuja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ipo na imefika.
Ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na nini?
Kweli.
Roho na nini? Roho na nini? Na kweli. Bwana Yesu asifiwe. True worshipers, waabudu wa Mungu wa kweli, Baba anawatafuta. Hebu endelea na huo mstari.
Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu.
Maana Baba anatafuta watu kama hao. Sikia mpendwa, Mungu haendi na kusanyo la watu.
Amen.
Usidanganywe na umati. By the way, wacha niwasaidie. Praise the Lord. Tulikuwa tunakuja kanisani kutafuta nani?
Mungu.
Tulikuja kutafuta Mungu. Na mstari huo unasema nini?
Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu.
Hallelujah.
Amen.
Ninakuombea upatikane. Wewe ni mjuaji wa kutafuta Mungu. Mungu naye anatafuta watu. Unajua kila mtu anaweza jisanya mahali yuko na aseme ninatafuta nani? Natafuta nani? Natafuta Mungu. But I want to take you a bit another level. A bit deep than what you understand. Mungu naye kuna watu anatafuta. Siwe tahadhari, siwe warning, siwe caution. Hutamtafuta tu venye unataka. Praise the Lord. Ulisema nini iongezewe? Haya, sawa. Sasa wacha ikuje hivi na uzito vizuri. Amen. Tuko sisi kufikiria kwa mtafuta Mungu, lakini nataka uelewe anatafuta. Na yeye anatafuta na standard yake. Angalia karibu na wewe, Mungu anatafuta. Na anatafuta na kipimo yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Hallelujah. Mungu yupo anatafuta, na anatafuta kwa kipimo chake. Hivi kwamba itakubidi uelewe kipimo chake na utembee nacho. La sivyo, mpendwa, tutapakana mafuta hapo kwa mgongo wa chupa, tubaki tumeparara bado tumechakaa, maana mafuta yangaliko ndani ya chupa. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anatafuta. Ni vema sana ubarikiwe kwa kumtafuta Mungu, lakini nataka uelewe ya kwamba usifanye makosa ya kuja kumtafuta na yeye anapotafuta akukose. Ha? Ninakuombea upatikane. Ninakuombea unapojibidisha kumtafuta Mungu kwa moyo wako, kwa sadaka zako, kwa mali zako, yeye anapokuja na kipimo chake, ninakuombea upatikane. Ninakuombea upatikane. Zaka zako zisiwe za bure, fungu lako lisiwe la bure, huduma yako isiwe ya bure. Ai, tuliambiwa asubuhi, ondokeni kwangu nyinyi watenda maovu, siwajui.
Na ili hali wamemwambia nini? Tumetumika kwa jina, ninaomba upatikane. Sasa waabudu wa kweli ni watu aina gani? Number one, ni watu wenye imani kamili ndani ya Yesu Kristo. They believe in God through Jesus Christ. Amen. Si tu kwamba kuna Mungu, kuna Mungu, huyo Mungu wanamwamini, lakini wanamwamini katika Kristo Yesu, njia yake, si njia yetu. Hallelujah. Si njia yetu, njia. Amen. John 14 verse 6. Sielezee mengi sana. John 14 verse 6.
John 14 verse 6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima.
na ukweli na uzima.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Umekuja kumtafuta Mungu. Sikia, njia ya kumwendea Mungu ni katika Kristo Yesu. Any believer of God is all right until aingie kwa njia ya Yesu. Praise the Lord. Any believer, wherever they are and whatever they believe, kama Mungu wao wako sawa, na kile wanachoomba kama Mungu wao wako sawa, lakini kama Mungu wa mbinguni aishivyo, haleluya, bila Yesu Kristo, bila kumwamini na kumpokea na kusurrender kwa Yesu, hauna nafasi. Wamenielewa? Amen. Amina. Amina. Amen. Maana hakuna jina lingine la kuomba isipokuwa la nani? La Yesu. Na hakuna njia nyingine ya kumwendea isipokuwa nani? Yesu. Na hakuna ukweli mwingine wa Mungu isipokuwa nani? Yesu. Na hakuna uzima mwingine Mungu anapeana ila ulio ndani ya nani?
Yes.
Bwana asifiwe. Wangapi hapo wanajua wameokoka serious? Ngoja nione. 1 2. Oh, hata mikono imerudi chini. 1 2 3 4. Serious na mnaacha ni hesabu. Wewe kaka straight kama yangu. Amen. Wengine sasa ndio wanajua wameinama wanasoma Biblia. Hakuna kitu ninapima. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu natuanisha mtu. Kile ninakoroga nakoroga imani yako iwe na uhakika na confidence ya wokovu ndani ya Yesu. Ujasiri na uhakika. Amen. Boldness and courage, confidence ya wokovu ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba wewe huna shaka, ongeeni stori zangu zote zile mtaongea juu ya Mungu na nini na nini, lakini Yesu humtoi ndani yangu. Amen. Yesu humpunguzi ndani yangu. Ai, hunipi jina lingine, la Yesu linatosha. Haleluya. Kuintroduce njia nyingine, niko na ya Yesu na inanitosha. Haunipi ukweli mwingine, ukweli ambao ninataka ni Yesu peke yake. Amen. Hiyo ndio nakoroga ndani yako. Na nakupa ufunuo ya kwamba mwabudu halisi wa Mungu anamwamini Mungu ndani ya Kristo Yesu. Praise the living God. Hallelujah. Yaani vema, inawezekana tumekutana na wewe tukaongea, ukasikia nimekuzungumzia vizuri, ukaamua acha nikuje hiyo church yako pastor. Sawa, karibu. Inawezekana kwa shida zako tumekutana nikakuombea, ama ukaombewa na bishop ukasikia mambo imelainika, unasema basi hiyo ndio kanisa nitaenda. Sawa, karibu. Lakini Mungu anatafuta waabuduo halisi. True worshipers, true worshipers, true worshipers. Hawategemei kama waliombewa ama hawakuombewa. Haleluya. Haitegemei kwa nini ama nini, lakini wamemwamini Mungu ndani ya Yesu Kristo. Mwambie mwenzako, mshike Mungu sana ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. John 8:31. John 8:31 and 32.
John 8:31. Basi Yesu akamwambia wale Wayahudi walioamini,
Yesu akawaambia Wayahudi walioamini,
Ninyi mkikaa katika neno langu,
Nyinyi mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, kweli kweli.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli. Aha. 32.
Tena mtaifahamu kweli,
Nanyi mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
nayo kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Adhuhuri ya leo ninanenea watu walio Mount Zion. Praise the Lord. Mkikaa katika neno la Yesu mtaijua nini? Amen. Mkikaa katika neno, if you dwell in the word, or if the word of the Lord dwells richly in you, then you shall know the truth, and the truth shall set you free. Utakuwa disciple wa kweli, na sio tu kuwa disciple wa kweli wa Yesu, utajua ukweli, ukweli utakao kuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Nakuombea ujue ukweli. Ninakuombea ujue ukweli. Ninakuombea neno la Mungu lidumu ndani yako na ujue ukweli, na ukweli huo ukuweke huru katika jina la Yesu. Amen. Jambo la pili, waabudu halisi ni nani? Waabudu halisi wanaabudu Mungu katika roho na si katika mwili. Yaani roho ina precede mwili. Amen. They worship not in the body but in the spirit. Praise the Lord. They worship in the body and not katika mwili, katika roho na sio mwili. Hiyo namaanisha aje, mtumishi? Namaanisha hivi, mambo ya mwili hayapiti ya roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waabuduo halisi ambao Baba anatafuta hawategemei mwili, wanashikamana na roho kuliko mwili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nafsi zao, ndani ya nafsi zao kuna kuogopa Mungu. Haitoshi tu kusema Mungu anatazama moyo. Anautazama moyo akiwa na shughuli gani? Anautazama moyo akitoka kwa moyo, maana moyo ndio taa ya mwili wako. Moyo ndio taa yako. Your heart is the light. You know, your heart is your lamp. Na ndio inamulika ndani. So ndio utatuambia tusiangalie mwili kwa Yesu, angalie, lakini sikiza, ni mwerevu sana huyu Yesu. Haanzi juu juu, maana juu juu kuna ufeki mwingi sana. Juu juu kuna ukora mwingi sana. Juu juu kuna ujanja mwingi sana. Yeye anaanzia ndani. Anaanzia ndani. Amegangana na ya juu juu sana kiasi ya kwamba anaamua mimi nitaanzia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanzia wapi? Ndani. Unajua wengine mnaongea tu statements zinaongewa na watu wa dunia, alafu nafikiria kwamba ni sawa naileta kwa chai. Iko sawa. Itathmini uone mzizi wa hiyo statement ulitoka wapi. Bwana asifiwe. Mzizi wa huo neno ni kwamba inataka kukuzima wewe ili usitembee na uungu. Usikue, usionekane kuwa una hofu ya Mungu ndani ya maisha yako. Iwe tu ni kawaida. Iwe unaweza kucompromise. You can say, you can do, you can go anywhere and do whatever you want to do. Na mtu asikuulize. After all, Mungu anaangalia mo. Injili proper kutoka kuzimu. Shauri la Mungu, God's counsel begins with the heart. Atakayeamini kwa moyo ndipo arudi kuungama kwa kinywa kwamba Yesu ni Bwana, ataokolewa. Amen. Si mwenye atatangulia kuongea. Unanisikia? Haiendi opposite, huwezi ibadilisha, alishaipangilia. So mwabudu halisi wa pili, point number 2, ni kwamba huyu, haleluya, nitafutie Mathayo 6:6.
Huyu anayeabudu Mungu anaanza, anatambua, ana acknowledge kwamba Mungu anastahili, yake ina kilindi cha moyo. Alafu sasa nje inaelezea. Unajua unaponiambia ati wa Mungu ajali na mambo ya jua naangalia moyo, ni nje itaniambia ndani kukoje. Yesu akasema tokana na wingi wa moyo kinywa, kutokana na wingi wa moyo kinywa kitanena. Sasa ibadilishe aje? Lakini hizo statement ni nzuri kwa sababu zinakuanga za kuwatetea. Pia kuna watu wana upako sana wa kuongea. Basi sasa basi, na ati ni mzuri inakubalika. Aendeleeni kwa bidii. Lakini inajulikana, inaelezea moyo ukoaje. Si Bwana atusaidie. Amen. Wakati mtu ameelewa connection ya Mungu ni ya kiroho, atakuwa na jambo la kuheshimu mamlaka ya Mungu. Amen. Atakuwa na heshima, atakuwa na nafasi ya kuheshimu, kuona, kuheshimu mamlaka ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mathayo 6 umepata? 6:6.
Yes. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini.
Kwa kawaida asilia ni sawa hivyo, unaweza ingia ndani ya nyumba yako na ujifungie kuomba. But let me go deep than that. Nikwambie hivi, moyo wako ukiwa na utata, hata ukikaa katikati ya ibada yetu, hakuna kitu unafanya. Moyo wako usipokuwa na utulivu, moyo wako usipobana mambo nje, ubaki ni wewe na Mungu. There's nothing you are doing. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nasema katika hali ya maombezi, bana mambo mengine nje, ingia chumba cha ndani cha moyo, kiandae vizuri, kwa sababu moyo wako, na siku niliwafundisha hapa nikamwambia moyo wako ni kama kiti cha Mungu. Ni kama hicho kiti umekalia cha plastic. Umekalia watu wangapi hicho kiti? Hicho chenye umekalia wangapi? Si mmoja. Sasa cha moyo wako hakitakaliwa na Mungu na ibilisi akalie ngumu. It's either Jesus and Jesus and Jesus alone. Or kama sivyo hamna sehemu na yeye. Si Bwana atusaidie.
Amen.
Mstari wa 18 hiyo Mathayo 6.
Mathayo 6:18. Ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Aha. Inasisitiza jambo la kuwa kawaida tu, kuwa tu kawaida tu wakati umefunga. Vile tu wewe unaoga na unajipanga na yaani si kitu unatishia watu. Wewe leo sisalimii watu, niko fasting. Hizo ni zako. Bwana asifiwe. Leo si mfano ukiona huyu amekaa hivi, ujue hapo. Niliona wengine hata kwa ushirika hata wanakuja akiwasalimia watu kwa ushirika kwa sababu ya fasting. Kama pezo ni zako. Mungu akusaidie. Praise the Lord. Ndio vitu vinaitwa mapezo. Unajibeba bure tu. Sikiza kile baba anachoongea nacho ni kwamba ni nidhamu ambayo unaelewa, mnapatana na yeye na una adabu yako. Bwana asifiwe. Hamna anayejua, maana si kitu tunaenda ukielezea watu. Bwana atukuzwe. Na maana unajua 1 2 3 basi wewe unajua namna ya kujipanga. Hallelujah. Amen. Yaani ni lazima ukule. Si lazima ukule. Lakini unaweza kujiexcuse maana unajua you are fasting. Amen. Ha? Kama hujaona siku ya fasting ndio siku hiyo unanunuliwa soda. Kuna mtu hata hakusalimiangi, lakini siku umeingia fasting siku hiyo ndio anataka kununulia soda kubwa. Adui tu anapanga tu siku hiyo ununuliwe soda. Wanasema hai, na huyu wacha nikunywe ndio nisimkwaze. Usimkwaze mtu, lakini unakwaza Roho Mtakatifu. Mliyepatana asubuhi maombezi. Amen. True worshipers value the spirit than the flesh. Amen. Wanatunza sana ya rohoni kuliko ya mwili. Na Wakristo wengi tunalemewa kwa sababu tunataka kufanya mambo kuwa sawa kimwili, ionekane iko sawa, iko sawa, iko sawa kimwili ya muonekano, lakini rohoni kwazo, chukizo kabisa. Ninakuombea uinuke katika ulimwengu wa roho. Ninakuombea uinuke maisha ya roho. Ninakuombea uinuke ufunuo wa kiroho.
Katika jina la Yesu Kristo. Ya tatu na ya mwisho ni kwamba watamwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. They worship in truth. Yaani hapa hakuna lingine, ni kuabudu katika ukweli. Na ukweli ni ukweli. Hivi unataka nielezee ukweli ni nini? Ukweli ni ukweli. Hauna kuongezea, hauna kupunguza. Bwana Yesu asifiwe. Hauna kuongeza, hauna kupunguza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani you are honest to yourself. You are honest to yourself, you are honest to God. Hauna ile kwamba sasa hapa iko hivi. Anyway, unajua wacha tu nitakase ndio sasa ndio sasa zile chombo atakuwa na hudumu. Nisitajwe nisione. Wewe be honest. Ishi maisha honest mbele za Bwana. Waabudu wa Mungu anamwabudu katika kweli. Kweli hii ni nini? Kweli hii ni kuwa wazi na Mungu. Kweli hii ni kuwa wazi, honest with God and with yourself. Hiyo ni vizuri unaweza jifanya hapa. Tunaonaga. Jua tu sasa huduma ya chombo inapiga karibu ama mtu anaanza kusema, ona mtu anafunga macho tena anafinya kabisa ndio machozi itoke. Inaonekana kama ndio amezama. Wewe. Na baba yako anatafuta palipo na ukweli. Baba anatafuta palipo na, ambia mwenzako, baba anatafuta palipo na ukweli. Amen. Yeah, because he's looking where there is honest, sincere. Palipo na ukweli na uwazi. Amen. Yaani hapa hakuna cha kutafikiria kufunika. Siinui mikono kwa sababu ionekane nimeinua. Nainua maana ninajua inanifaa kuinua mikono mbele za Bwana. Inastahili kumuinulia Bwana mikono. Amen. Hallelujah. Yeah. Ninaimba, ninaruka ruka, si kwa sababu tu kwamba tumeambiwa tuimbe sana. Ni kwa sababu kunalo kusudi la moyo wangu kumujimwaga mzima mzima kwa Bwana. Mzima mzima. Kuna kitu najibakishia, yote nimemumiminia Bwana. Haleluya. Uliza nafsi yako, nafsi yangu. Nafsi yangu. Uko wazi mbele za Bwana? Haleluya. Amen. Now, hebu niseme jambo hili kwa ajili ya muda tuombe. Ninaomba utofautishe katika maisha yenu ama maisha yako tofauti ya kuwa mtu wa kiroho na mafuta ama anointing. Ningekuwa na muda tukaenda sana kwa ajili ya kuingiza mtu wa shida. But let me say this. You can be anointed but without God. Na ufanye vituko. No, I don't know. I thank Roho Mtakatifu sana. Kwa sababu sikujua haya mafundisho yataingiana hivyo, sikujua sana mafundisho ya asubuhi. Lakini mtu anaweza kukamata kitu kabisa. Unaweza kuwa si wa kiroho lakini una mafuta. There is a difference between spirituality and anointing. Tunatakikana kuwa watu wa kiroho. We need to be spiritual. Anointing inakuja kutusaidia. Ili nisiwapeleke nisiende sana au ishinde mtu kuelewa. Nirahisishe kwa hiyo lugha ambayo ni nyepesi, si ndio? Sikiza. Mungu anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli, maana yeye ni roho. Yeye ni roho. So kuwa wa kiroho ni ya maana sana katika maisha yako. Amen. Waza kiroho, tafakari kiroho, pima mambo kiroho, Tathmini mambo kiroho. Haleluya. Amen. Amina. Yes. Amina. Wisdom amesema jambo hapa na wengine tu ikapita tu ikapita juu juu. Afadhali wewe yako imejibiwa. Wewe alafu inapita point yenye unaangoa uioni, ni kama kuruka mbele kuongea. Kwamba walitaka Benja nani? Gideon. Gideon na Benja. Na usiache Benja, sawa? Wewe ni Gideon. Na usiache Benja. We usiache Benja. Gideon, usiache Benja. Sawa? Ukimwacha atakutoa mahali umekuwa kwa moyo wako. Usiache Benja. Amen. Bwana asifiwe. Wisdom ametuambia hapa kwamba alirudi kuuliza Mungu. Sasa huyu mtoto aje? Akaamua choice yenye ako nayo ndio iko sawa. Na hivi ndivyo inatakikana tufanye kama wazazi. Uliza Mungu, huyu mtoto umenipatia, hatima yake iko namna gani? Wengi wenu hata mjui, no wonder mtoto wako ni kiatu, ni ng'ombe hii, ni nguruwe hii, ni paka hii, kulingana na vile utakuwa huko. Lakini ukiulizana na Mungu, ndio nakwambia uwe wa kiroho sana. Gonga mtu kidogo hivi. Hivi tu usiongee. Hivyo tu. Na upande mwingine. Mwambie pasta anasema uwe wa kiroho. Maana Mungu ni roho na anatafuta watu wa roho. Amen. And everything is known in heaven. Kuna vitu tunavijisumbua navyo sana mpaka tunaingia kwa dhambi, mpaka tunadunisha ministry kubwa kama hii, mpaka tunachokesha na watumishi, mpaka maombi inaonekana ni kama hata hakuna. Si shida na mbingu. Laiti ungeelewa. Wakauliza mtoto aje, Mungu aje kuhusu huyu mtoto. Samsoni hawana mtoto. Malaika anapoleta ujumbe wa kupata mtoto, wanarudi kuuliza, tuambie huyu mtoto ni wa namna gani na tumulee namna gani? Wewe unataka kulea wako kama wajirani, na kwa sababu hufiki, unaanza kuangalia hata watu vile wanatuingia ngenge ngenge, wanatuonyesha nini? Wewe ungeuliza Mungu wa kwako akuelekeze wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kijana, wacha kubeba ujinga na vijana wenzako. Muulize Mungu, wema Mungu, hatima ya kwangu, ndoa ya kwangu. Unanielewa? Yeah. Kwa ushuhuda hapa ya mtu aliachwa 3 years ago. 3 years. 3 years. Hiyo ni moja kati ya ndoa sita nimekuwa nikiombea. Ndoa sita ambazo nimekuwa nikiombea zikiyumba yumba. Zikiyumba yumba kabisa kabisa ya watu kuachwa. Unawachwa, unatoka hapo unaenda sokoni kununua vitu, unakuta mzee ndio huyu na anafanya shopping na mwanamke mwingine. Unashindwa umsalimie ama urarue huyu mwingine. Mwingine mwenye busara anasema malizeni yenu, ukimaliza mtajishughulikia kama iko haja. Kama anaacha hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Na kati ya hizo ndoa sita, nne zimepona. Nimebakisha mbili. Siachi kuomba. Na si mwaka mmoja nimeomba. Tumesikia hiyo nimeombea miaka mitatu. Naona mtu mwingine hata alikaa akasema ni kama upasa hata hana upako. Si kwamba sina upako na huna haja ya kupima, lakini kuna kitu nilikuwa najua na najua nitadili na hiyo misingi namna gani, kwa sababu kuna kile Mungu anashughulikia. Katika kila challenge Mungu ana nafasi ya kushughulikia mambo. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Ninaomba uwe wa kiroho sana kwa sababu mwili umepoteza wengi. Muulize Mamoga.
Morgan akitokea na msichana saa hizi, juu hivyo ndivyo wanafanya university, kitambo graduate anakuambia niko na mshikaji hapa na huyu ndio ninaoa. Na wewe ni mama. Anza kulia, Mungu anakuchekelea. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo wewe hujafuatia Mungu. Mungu anajua. Simameni. Wanamwamini Mungu ndani ya Kristo Yesu, wanastawi, wanapenya kiroho, connection ya kiroho iko juu, ndio inatawala mwili. Then number 3, wanatembea katika kweli. Amen. Point ngapi? Point ngapi? Mungu anatafuta true worshipers, na kipimo chake ni hizo tatu. Amen. Hallelujah. Sasa hebu angalia maisha yako, uone tu vitu vyenye unafanya hapa kwa hii huduma na katika ufalme wa Mungu sasa hivi, uone kama uko na uzito. Uko na uzito wa kuangusha ratili, kama ni kavumbi kanapeperushwa tu, kama ni sindikizana. Amen. Amen. Sasa kuamini Mungu kwamba 2026 wokovu wako utakuwa wa maana. Wokovu wako utakuwa wa maana. Utakuwa na impact katika ufalme. Kwamba 2026 kutakuwa na ushahidi wa mambo Mungu anatenda kwa sababu unamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kati yetu hajaokoka. Sababu hiyo ndio starting point. Na mtu kati yetu hajaokoka. Sio hakuna mahali unapelekana na Mungu vile hujaokoka. Amen. Mlango ni nani? Ni Yesu. Na si Yesu wa jina kutajwa, wa kuaminiwa na kupokewa ndani ya maisha. Hallelujah. Amen. Funga macho yako mbele za Bwana. Unaweza rudia ili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ukweli unaonipatia. Wewe ndiye njia, kweli na uzima. Na kweli kwa sababu unanihakikishia namna ya kumfikia Baba na kushikana naye na kutembea naye, maana yupo anatafuta. Nisaidie e Bwana Yesu kupatikana kwa Baba na kuishi pamoja naye. Nisaidie wokovu wangu, imani yangu na njia zangu zijawe na Yesu sana, ili Baba apendezwe. Nisaidie pia kuinuka kiroho, kupenya kiroho, ili niweze kuenenda na akili ya Roho wa Mungu, maana anajua namna ya maombi, anajua nini ya kuombea, anajua siri za mbinguni. Atanisaidia kama mwana wa Mungu kumfurahisha Baba. Na pia ya tatu, nisaidie kuishi katika ukweli, nisijidanganye wala kudanganya watu. Oh Mungu wangu, nisaidie niwe wazi, nijiachilie kwako, maana wewe ni kweli, wewe ni kweli, na neno lako likijaa ndani yangu linanipa ufunuo, linanisaidia kujua kweli, na kweli hiyo inaniweka huru. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sitakuwa mateka wa mwili na ulimwengu, maana damu na mwili hazitarithi uzima. Nisaidie, nisaidie kuachilia vyote na kukuamini wewe, maana wewe utanielekeza hata kwa huduma na vipawa na utumishi.
Utanisaidia. Na ninaomba leo uanze kunena nami na kuniwezesha kuelewa mwelekeo wa moyo wako. Utukuzwe sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni, naitisha neema kwa kila mmoja wetu kwamba tunapojibidisha na mambo yote tunayojua ya kukutafuta wewe Mungu, tujue wewe unatafuta watu waabuduo halisi, waabuduo halisi. Unawajua, unawajua. Hawatajificha wa kanisa, hawatajificha chini nyuma ya mtumishi. Wewe unawajua, maana ukitembea unawaona wamejipeana kwako kupitia Kristo Yesu, wamejiachilia kwako, wameamua Baba kushinda katika roho, maana mwili unapotosha, mwili unadanganya. Wameamua Baba kudumu katika kweli. Hiyo kweli ni Yesu, hiyo kweli ni Yesu. Pale Herode aliuliza ukweli ni nini? Kamua ukweli ni Yesu. Huyu huyu Yesu nataka kusulubisha ndiyo ukweli. Ninaomba ukweli huo ukaatae watu wako, wakitoka hapa waenende katika kweli. Juma hili wapatikane kwako siku baada ya siku, toka leo Jumapili mpaka Jumapili ijayo, wapatikane kwako, wapatikane mbele zako. Machukizo yaondoke, machukizo yaanguke, yaporomoke, mashikamano chukizo yaondoke, maongezi chukizo yaondoke. Oh my Father, my God, kila ulaghai uondoke, kila njama iondoke, ikabaki ukweli wako, maana wewe ni kweli. Uhimidiwe na utukuzwe na upewe sifa. Ninabariki watu wako Jehova, sasa na hata kuondoka kwenda nyumbani, neema yako itutoshe. Inulia watu kiwango cha ushindi. E Mungu, wewe ambaye ni wa maajabu, miujiza na ishara, ninaomba usipungukie yeyote kati yetu katika jina la Yesu. Kuna masuala ya kifedha Baba, connect hiyo katika jina la Yesu. Connect hiyo laini ya kifedha, leta wazo hilo Baba, achilia roho ya biashara, roho ya biashara kaiachilie e Baba, in the name of Jesus. Achilia connection hiyo Baba ya msaada wa kifedha, achilia route hiyo Baba yangu ya njia ya kifedha in the name of Jesus Christ. Mungu, kutana mahitaji ya jamii, kutana masuala ya familia, jibu kila swala linalohitajika in the name of Jesus Christ. Ninakusihi Mungu, kuna masuala yamekawia, yamechelewa. Kama una jambo umeombea Mungu na umemwaminia Mungu na limekaa kama kuchelewa, inua mikono yako mbele za Bwana. Jambo unajua tu si tu ndo unaliwaza saa hizi, lakini unaweza simama mbele za Bwana umwambie hili nimeliombea hata si mwaka mmoja, si miaka miwili, hata miaka hata mengine ni mambo ya miaka 10. I want to promise you we have a God ambaye hasahau. Baba wa mbinguni, I appeal before you today ya kwamba kila ulichoidhinisha na kikanenwa kwa roho ya unabii kwa maisha ya huyu mpendwa, I appeal mchana wa leo ukaenforce kutoka mbinguni, likatimiziwe watu wako, likatendewe watu wako katika jina la Yesu. Na lile unaloshughulikia maisha yao, uwasaidie kushughulikia na kumalizana nalo haraka, ili majibu yafike, ili majibu yakimbie, ili majibu yatimie, in the name of Jesus Christ. Tunakutukuza, tunakuenzi kwa kuwa wewe ni mwema. In Jesus name we pray. Amen. Amen.